Nimefika kwa ajili ya kupokea tuzo iliyotolewa kwa Jeshi la Polisi na ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023 Songea kule mkoani Ruvuma. Na tuzo hii imetolewa kwa ajili ya mchango ambao Jeshi la Polisi limekuwa likitoa katika kuwalinda ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa ngozi. Na baada ya kuridhishwa na kazi kubwa inayofanywa na Jeshi la Polisi, walitoa tuzo hii ambayo ilipokelewa na ACP Rafu Mera, mkuu wa kituo chetu cha utafiti hapa chuoni Dar es Salaam.
Walimu wakufunzi wa hapa na wenyewe watahusika na masuala ya utafiti kama sehemu ya kazi zao. Kwa hiyo tumekuja tu kuhakikisha kwamba tutaelewana kwamba taaluma ya polisi ni muhimu kuendelea tu iwapo tutaweza kuendeleza utafiti.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba maono ya Jeshi la Polisi Tanzania ya kuhakikisha kwamba utafiti unafanyika ili kuona mapungufu ambayo yamekuwepo katika utendaji, kuibua mapungufu yale na changamoto zile, alafu baadaye kupitia ubunifu wa matokeo yatakayokuwa yametokea kwa tafiti zitakazokuwa zimefanyika, basi tumejipanga vizuri sisi kwanza kama walimu instructors wa chuo hiki ambao tunaendelea kupokea wenzetu kwa ajili ya kuwajengea uwezo ili wanapomaliza mafunzo yao ya uafisa na ukaguzi wa wasaidizi basi waweze kwenda kwenye working stations zao, vituo vyao vya kazi, ili wakayatende hayo kwa ufanisi.
Hiki kitakuwa na majukumu ya kuhakikisha kabisa kwamba tathmini inafanyika kuona ni wapi tulipo, wapi tulipotoka na ni wapi tunapoelekea. Kwa hiyo kituo hiki tunategemea kwa siku zijazo kiwe na mafanikio ya kuweza kulisaidia jeshi. Na kama ulivyoona kwamba kituo hiki kimewekwa katika chuo hiki ambacho ndio tunatarajia kwamba wasomi wengi wapo, walimu wanaofundisha watu wa ngazi mbalimbali katika jeshi hili wapo, lakini pia chuo hiki ndio chuo kilichoko juu ya vyuo vingine vyote vya kipolisi ambavyo viko hapa Nchini.